Kuelekea kuanza kwa mbio za magari Ubena mkoani Pwani, Rais wa chama cha waendesha magari Tanzania Nizar Jivan leo ameongea na waandishi wa habari na kueleza kuhusiana na maandalizi ya michuano hiyo, lakini kubwa akieleza kwa mara ya kwanza yatashirikisha gari 34 ambazo 15 kati ya hizo ni kutoka nje, na anasema hii haijawahi kutokea.
Vile vile ningependa kujua kama mwaka huu tumepata magari 34. Wengi wao wametoka nje ya nchi yetu ambayo ni ino nchi ya jirani kama Burundi, South Africa, Kenya na nini. Kwa hiyo mashindano yatakuwa inaenda kwa kasi kabisa, tutakuwa na challenge kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba dereva wa Tanzania wasituangushe, wapambane na watu wa Kenya, maana sasa wako juu sana na wana gari bora zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tunataka wapambane na washinde. Kwa wote ambayo unakwenda kutizama mashindano, naomba mzingatie utaratibu ya usalama na kiafya. Maana sasa hivi tuko katika hali mbaya nchini, kwa hiyo lazima tuvae barakoa na kutuweka distance fulani ambayo tusipate ugonjwa kama huyo ambayo inaleta kifo, imeanza kuleta vifo nyingi sana nchini. Kwa hiyo shukrani zangu kwa wote, tafadhali jitoeni hadharani huko mkienda, mnaruhusiwa kwenda, mtaelekezwa wapi kusimama, wapi kutizama mashindano na wapi msiende. Tafadhali mfuate utaratibu huo.
Kwa niaba ya Automobile Association ningependa kushukuru wadhamini wetu wote ambaye waliotoka kudhamini mashindano haya. Bila wao tusingekuwa leo hapo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Mwaka huu tumepata entry 34. Haijawahi kutokea Tanzania kwamba tumepata idadi ya entry 34. Tumepata magari 15 kutoka nchi za jirani. Tumepata kutoka South Africa champion ambaye anaongoza championship Botler, John Botler, ambaye anakuja na gari ya peke yake R4. Tumepata magari 9 kutoka Kenya ambaye zitakuwa ni R5. Tumepata gari 4 kutoka Uganda. Tumepata gari moja kutoka Burundi. Kwa hivyo tumepata magari za kutosha mwaka huu kutoka nchi zetu za jirani. Wametusapoti vizuri sana. Hapo nchini tumepata magari 19, madereva wetu kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka Moshi, kutoka Iringa. Kwa hivyo mwaka huu tunajitahidi sana kwamba mishindano iwe ya aina yake. Wageni wetu ambayo wanakuja Tanzania tuwaoneshe kwamba sisi Tanzania naye tuna uwezo ya kufanya mishindano kama WRC. Kwa kifupi, ratiba yetu ningeanza kueleza. Tarehe 21 ambaye itakuwa Jumatano, tunafungua ofisi yetu hapo hotelini. Madereva wote ambaye watakuja hotelini kujisajili watakuja na madocuments zao zote za magari, za bima na kila kitu. Kwa hivyo siku hiyo itakuwa tunaita registration. Kwa hiyo madereva wote wanasajili na details zao wanakuja kujisajili. Hiyo itakuwa Jumatano. Alhamisi tarehe 22 madereva wote watakwenda kukagua barabara Ubena.